Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa habari nilizopata nyepesi nyepesi kuhusiana na Tanasha Donna Oketch katika vyanzo vya habari ndani ya Team Tanasha, lakini pia kwa wale ambao wanafuatilia habari kuhusiana na muziki wa Tanasha Donna Oketch, inasemekana kwamba meneja wake kwa sasa, au sio? Meneja wake kwa sasa Tanasha Donna Oketch anaye kwa jina la Master T ameweza kusema kwamba incoming new song, au sio? Aliposti picha ya Tanasha Donna Oketch, hii picha ya mwisho kabisa, latest picha, lakini pia tunaona hii picha na pale chini akaandika incoming. Sasa ilikuwa katika upande wa Insta story, ilikuwa katika upande wa Insta story, na hii inaonekana kabisa kwamba kuna ngoma mpya ambayo inakuja. Yeye mwenyewe amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo huyu ni mtu wa karibu sana ambaye amekuwa akisimamia kazi za Tanasha Donna Oketch, ambaye pia inaaminika kwamba yeye ndiye anayesimamia kazi za Tanasha Donna Oketch. Kitu kama hiki kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anataka kuja kutoa kazi yake siku za hivi karibuni, au sio? Sasa kuandika incoming song maana yake ni kwamba atakuja kutoa ngoma yake mpya. Ngoma yake ya mwisho Tanasha Donna Oketch ni Complication Ship, ambapo alimshirikisha Bad Boy Teams. Kwa bahati mbaya tatizo lililojitokeza siku za hivi karibuni, ile akaunti yake ya YouTube, akaunti ya YouTube ya Tanasha Donna Oketch ni kama imefutwa, yani imefungiwa kwa muda kwa sababu inaonekana kuna mtu ambaye alikuwa anaichezea. Sasa tunaona ni kama anataka kuja kuanza ukurasa mpya. Hatujui kama ile akaunti ya zamani itakuja au vipi, lakini inasemekana kwamba akaunti ile haipo. Kwa hiyo bado hatujaiona ile akaunti kwa sababu tunajua kuna ngoma zake mbili tatu, lakini sasa tunaona akaunti ile imeonekana kupotea na pia inaonekana YouTube wenyewe wameamua kuweza kuifunga. Sasa Team Tanasha wakasema ujio wa kishindo Queen Donna, maana yake ni kwamba ni ujio wa kishindo, atatoa ngoma kali na haijajulikana ni ngoma gani, lakini inaonekana kabisa kwamba itakuwa ni ngoma ambayo ni nzuri, itabang sana, au sio? Lakini pia mwingine akauliza hapa, YouTube yako Tanasha iko wapi? I miss mziki wako, au sio? Kwamba YouTube channel yake haionekani, iko wapi? Amemiss mziki wake. Maana yake wengi wanapenda sana kutembelea katika YouTube na pia kuangalia miziki ya watu mbalimbali, lakini pia kutazama video mbalimbali. Kwa hiyo anauliza kwamba iko wapi YouTube channel ya Tanasha Donna Oketch. Amesema you are always preparing us for something that doesn't resurface surely, kwamba siku zote unatuandaa kwa kitu fulani, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinachotokea. Haya, kwa hiyo wengi wamesema kwamba wanakubali na pia wanasubiria kuona ujio wa wimbo mpya wa Tanasha Donna Oketch. Huyu Master T bwana ni Mnigeria, Mnigeria, na tunaona ni kama promoter wasanii, lakini pia kama manager, lakini pia anahusika katika mambo ya entertainment. Kwa mfano unaweza kumchukua kwa mfano labda Babu Tale au Salam au Mkubwa Fella, ni watu wanaojua muziki, lakini pia ni watu ambao pia wanajua ni jinsi gani ya kuibua kipaji cha msanii na pia kuweza kumfikisha mbali. Kwa hiyo tunaona chini ya mwamvuli wa Master T, basi Tanasha Donna Oketch ataweza kufanya kazi na wasanii wakubwa sana pale nchini Nigeria. Pengine labda tutegemee kuona collabo, lakini pia hii inaonekana itakuwa ni song ambayo hajashirikisha mtu, kwa sababu tunaona kwa kule Nigeria kufanya kazi na wasanii kutoka pale nchini Nigeria ni kitu ambacho kitasaidia muziki wa Tanasha Donna Oketch uweze kufika mbali na kupasua anga la kimataifa, kwa sababu anakuwa anajifunza mbali na wanasanii mbalimbali, kubadilishana mawazo. Lakini pia tunaona Tanasha Donna Oketch yeye mwenyewe tunaona the way ambavyo yupo pale nchini Nigeria ni kama yupo anajiandaa Kuweza kutoa ngoma yake na pia kuhakikisha kabisa kwamba anafanya kazi nzuri. Tunaona picha ya mwisho ambayo ameshika simu, tunajua sasa hivi ni balozi au sio? Ni balozi. Tunaona ameandika kwamba Optimus Prime Autobots Transform and Roll Out Z Flip 3 Owners BET. Kwa ndo kitu ambacho kimeweza kutokea, au sio? Sasa tunaona watu wanasema kwamba very good, so smart, wengine wameweka emoji za makopa kopa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona ujio wa Tanasha utakuwa ni ujio wa aina yake, na tunakumbuka kabisa kwamba wakati akiwa na Diamond alifanya kazi nzuri na watu walipokea kazi yake kwa mikono miwili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba atakuja kwa kishindo na watu watafurahia kabisa, kwa sababu kitendo cha YouTube channel yake kupotea kwa muda na mziki wake kama umepotea kwa muda, kwa maana yake ukirudi basi utarudi na nguvu mpya na ari mpya, kitu ambacho kitamfanya Tanasha Donna Oketch kuweza kukuza umaarufu wake. Namna anavyofanya kazi Tanasha Donna Oketch unaweza kumfananisha na Alikiba. Mtu anayetoa ngoma moja kwa mwaka, mbili, tatu, anakuwa anajua kabisa kwamba watu wana kiu na kazi zangu. Unaona, watu wana kiu na kazi zangu, kwa hiyo anahakikisha kabisa kwamba anatoa kazi ambayo ni nzuri kwa muda sahihi. Kwa hiyo sasa hivi Queen Donna ni kwamba sasa hivi anataka aweze kuleta ile ladha ambayo ilikuwa au sio, imekuwa nzuri, au sio, kwamba anajipanga kuja kufanya kazi nzuri na pia kuweza kuamsha waliolala. Ni kwamba anajua kabisa sasa hivi wana hamu na ngoma zangu, wana hamu na kazi zangu. Kwa hiyo anachokifanya Tanasha Donna Oketch ni kuhakikisha kabisa kwamba anatoa kazi nzuri, lakini pia ni kama anawasikiliza mashabiki wanataka nini. Unajua kabisa kwamba wengine wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch anawaambia hivi, lakini ikifika kwenye siku yenyewe wala hamna chochote. Wengine wanasema kwamba Tanasha anakuwa na mambo mengi lakini anakuwa hasikilizi mashabiki zake. Haya bwana. Mwingine akasema kwamba she's not from planet Earth, kwamba hatokei kwenye dunia hii, anatokea katika dunia nyingine. Kwa hiyo ujio wa Tanasha utakuwa ni mkubwa sana, na tunaona the way ambavyo amepata ubalozi itamsaidia zaidi kuweza kumempower na kuweza kumpa pesa za kuweza kufanya vitu vikubwa. Na inasemekana kwamba Team Zari wanamsema kwamba Tanasha Donna Oketch hapewi matunzo kwa sababu ataenda kurekodia ngoma. Ni utani tu, ni utani kwa sababu ni vitu tu vya kawaida ambavyo vinatokea hapa na pale. Lakini kwa wale ambao wanapenda muziki wa Tanasha Donna Oketch, basi nimewaambia tu kwamba meneja wake Master T ameweza kusema incoming. Kwa hiyo inawezekana ndani ya wiki hii anaweza akatoa ngoma mpya. Tunaona wasanii wengi sasa wameamua kupoa kutoposti ngoma, kwa hiyo wanasubiria tu mmoja aposti afu wengine waendelee kupambana. Mmoja akasema hapo complication ship hit maker Tanasha Donna love you from Uganda. Kwa love you from Uganda ameweza kusema kwamba ni hit maker. Kwa hiyo tunaona vitu ambavyo vitakavyokuja kutokea itakuwa ni bam bam. Kwa hiyo anakuja na hit song ambayo itakuja kutamba sana hapa East Africa. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.